Mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke bili ya supu, mweke bili ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huo mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya?
Jesus! Jesus.
Alafu unasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea bado awe pale pale. Mitoto yako inamnyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini siwe kama chapati wakati watoto wako wanamnyonya usiku kucha? Wani unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia.
Jesus! Jesus.
Wa mama unaendeleaje hapo nyumbani kwa mume wako? Unakumbuka hata mume wako alikokutoa? Mpaka leo hii una kiburi kwa mume wako, una kiburi, umesahau na ulikotokea. Kuna wengine wa mama mliolewa mkitokea vijijini. Kijijini kabisa, unavaa silipa moja ya bluu, nyingine ya kijani. Kichwani unasuka matuta. Hujui perfume, hujui lotion. Sabuni ile ile ya kuogea, ile ile ya kuoshea vyombo, ile ile ya kupaka. Yaani ukipishana na mtu unanukia sufuria. Watu
Nisikia? Unajua, ngoja nikwambie, kama umebeba msalaba wako, sisi tutakachokuja kukusaidia sio kubeba msalaba, tutakusaidia mbao. Kwa sababu hata yule Simoni Mkirene, usifikirie alimsaidia Yesu msalaba, alimsaidia mbao. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba sio mbao, ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ndio maana mateso yalibaki na Yesu, mbao alibeba Simoni Mkirene. Mwangalie jirani yako, mwambie mbao tutakusaidia. Lakini msalaba utabaki nao.
Jesus! Jesus.
Kama uwezo wenu wa kufunga ndoa za gharama hamuna, siku hizi kuna shortcut. Unamuita mchungaji na baadhi ya wazee, hata Wakristo wasiwepo. Wazee hapo, funga, panda bodaboda kwenu. Wanakuwepo tu upande wa baba, upande wa mama, ndugu kidogo, ndugu mashahidi, wazee na wachungaji na Wakristo wachache. Mnafunga ndoa, haina gharama, haina ukumbi, haina suti, haina viatu.
Jesus! Jesus.
Yesu alisema vizuri kabisa ili kuepusha usumbufu. Akasema kila mmoja aubebe msalaba wake, tena ubebe kila siku. Sasa naposema utaubeba msalaba wake, unapokuja kututwisha msalaba wako unamaanisha nini? Yaani sisi tumebeba msalaba wetu na wewe unaweka wa kwako juu. Alafu tubebe wa kwetu na wako.
God have mercy upon us.
Mwambie jirani yako, beba msalaba wangu usiguse wa kwangu.
Jesus! Jesus.
Mimi si niliwaambia hapa kuna dhambi ziko Afrika peke yake, Marekani hazipo. Ni dhambi za Afrika. Kuna wizi wa Afrika, Marekani haupo. Uliwahi kuona Marekani mtu anachukia mtoto akichukua nyama?
God have mercy upon us.
Mtu akichukua, kwa sababu ziko nyingi. Afrika mihogo uchukue, sombe pakua, si nini pakua, wali kuku. Ukipakua mwizi.
Jesus! Jesus.
Lakini kama tutabaki tu kuwadanganya danganya, tunapokea sadaka zenu, hatujali maisha yenu ya kiroho, sisi tutakuwa wachungaji wa kora na matapeli na waswagaji wanaotumia vibaya madhabahu kwa faida yao. Simewahi kuona wachungaji wa kora ambao anajali hela tu, yuko tayari kutengeneza testimony ya uongo ili awasikie watu waweze kushtuka.
Watu waweze kusema hii, kumbe kweli, kumbe kitu chenye katunga, hakuna kilichofanyika. Anasema nilipoenda Kilifi nikamkuta mtu mlemavu, nikasema kwa jina la Yesu, akasimama. Mpaka leo anajua nyie hamwezi kwenda Kilifi, hamwezi kwenda kuthibitisha, hamwezi kusema kamlete. Yaani anajaribu kutisha tisha watu.
Jesus! Jesus.
Tulisema wakati mwingine ukirushiwa mawe usikimbilie kwenye msemo wa mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe. Una matunda gani? Saa nyingine wanakurushia mawe kwa sababu wameona nyoka.
God have mercy upon us.
Yuko nyoka kwenye matawi yako, ndio maana wanakurushia mawe. Hata mwembe huwa unajuaga narushiwa mawe kwa sababu ya maembe, narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka. Na mwembe ukijua kabisa narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka, matawi yake yanatikisika kwa nguvu kumdondosha nyoka kwamba hey, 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 hey. Nenda ukapambane nao huko. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuwekea vikao, wanakusema sio kwa sababu na matunda, hapana, tabia yako ni mbovu.
Jesus! Jesus.
Halafu nasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea bado awe pale pale. Mitoto yako inamnyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini siwe kama chapati wakati watoto wako wanamnyonya usiku kucha? Wani unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia.
Jesus! Jesus.
Nafsi usipoidhibiti ina vitoto vyake vinaitwa wivu, ina vitoto vyake vinaitwa masengenyo, ina vitoto vyake vinaitwa husda, sijui nini nini. Ina vitoto vingi nafsi usipoidhibiti sawa sawa. Ndio maana mtu akivaa viatu virefu, hey, wanalinga. Unatakiwa uiambie nafsi yako, useme nafsi yangu kwanza, hao wanateseka. Hivyo viatu virefu hivyo vinatakiwa uwe na gari. Havitakiwi upande matatu, upande nini. Matatu ni ya viatu furati. Kwa hiyo huyo hajui matumizi. Sisi bado hatujapata gari nafsi. Tukipata gari ndio tunanunua hivyo viatu vya koko koko kwenye lami. Huyo hajui matumizi. Unaifariji nafsi yako ili iwe na amani. Vinginevyo unaanza kusema wanalinga. Wanalinga saa ngapi? Vinginevyo unaanza kukosoa nguo ya gharama, mwili sasa, mwili umefanyaje? Mwili ni wa kwake, na hakununua nguo ili wewe uipende. Amenunua nguo na yeye alikuwa anairidhisha nafsi yake. Ilimwambia tununue nguo ya hivi, ameiridhisha. Kurukia vitu vya watu vinakuhusu.
God have mercy upon us.
Amen. Yaani wivu, mtu amenunua gari, hizi gari za Kichina hizi zinakunywa mafuta sana. Sasa aliwahi kuja kukuomba mafuta sasa? Si la kwake, ni chaguo la nafsi yake. Nafsi yake ilimwambia tukipata gari kama hii nitatulia. Akainunulia. Ingawa nafsi haijawahi kuridhika, unainunulia inasema yani hili ndio libugi, bora ungetunza hela ununue kama hii. Ndio maana walio na magari wanateseka, ambao hawana wanateseka, wale wanateseka. Yaani usifikirie wanaoendesha magari wanaraha. Ana drive huku akimpita anasema hii ndio mashine sasa, hii ndio mashine sasa.
Jesus! Jesus.
Dhambi ya mama anayeuza chakula, shetani anamfuata kwenye viporo. Unafahamu viporo? Ile vyakula vinabaki. Anapika chakula leo kinabaki, anakifunikia, kesho anaamka nacho, anakipasha, kinakuwa cha moto. Wateja wanasema wa leo leo, leo leo, wali wa leo leo, kumbe ilikuwa jana. Anawalisha mpaka matumbo yanapiga keyboard. Wali unabaki. Kesho kutwa tena anaamka nao, anaenda kupasha, anawauzia watu sumu. Uwe mkweli, waambie customer, customer, hapa niko na mchele wa aina tatu hapa. Mimi nimeokoka, niwe muwazi. Huu wa juzi
Siku mbili zimepita huu. Ila nimeupasha nao hauna shida sana. Huu wa jana ulibaki jana, nao nimeupasha. Huu ni wa leo. Wa juzi na jaza. Na jaza. Wa jana na jaza kidogo. Wa leo naweka frati. Kwa hiyo customer, sema mwenyewe nikujazie.
No, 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 no.
Kama Mungu aliyembariki amemtelekeza, amemwacha kwenye mataa, ibada zake ameziacha. Mungu aliyembariki, hivi mke wake atakuwaje? Mume wake itakuwaje? Watoto wake itakuwaje? Ndio maana kuta watafutaji wasio na Mungu wengine wametelekeza familia zao, zinateseka. Yeye anakula na makahaba, yeye anakula na watu wengine, mpaka anafika mahali anaanza kusema mke wake sio type. Anasema she's not my type.
Jesus! Jesus.
Kuna tutoto tumeanza umalaya tukiwa tudogo kwa sababu wanawasikia. Anaposikia mama anasema hii tamu, hey, Korea, oh, Yesu. Anasema hey, kumbe hii kitu iko mzuri. Hey, anaenda kutafuta kijana kula test hiyo tamu, hii fika. Unaanza kujiuliza katoto mbona kameanza, kumbe ni wewe umekafanyia advertise. Tunaelewana wapendwa? Weka redio. Toka wakati mwingine ukitaka peleke mwenzako Mombasa, wapi mnachukua chumba huko, hata mkipiga makelele, kwani wanawajua? Pigisha na makelele. Mkiona makelele yalikuwa mazidi, mnawahi asubuhi alfajiri saa 11. Wanasema tu kuna watu walilala humu. Hey.
Basi mwambie jirani yako umebarikiwa sana. Mwambie uliyekaa naye kwamba umependeza sana.
God have mercy upon us.
Mwambie nakupenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Kama uliokaa naye pia haujawahi kupata namba yake ya simu, basi leo ni wakati wako sasa wa kuchukua namba ya simu. Sisi ni watu wa usharika. Chukua namba yake.
Jesus! Jesus.